Umuhimu wa vyama vya siasa na wagombea kuzingatia maadili ya uchaguzi katika kampeni zao, ikiwemo kuepuka lugha za kashfa, maneno ya uchochezi yanayotishia usalama na amani wa nchi. Pia kuhakikisha kwamba wanaepuka kufanya kampeni ambazo zinaashiria ubaguzi katika misingi ya jinsi, ukabila, udini, maumbile au rangi. Aidha, tunaendelea kuwasisitiza vyama na wagombea kuwa kunapokuwa na malalamiko yoyote ya kimaadili, basi hatua stahiki zichukuliwe, ikiwemo kuwasilisha malalamiko hayo kwenye kamati za maadili ndani ya muda uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Wakati tume inaendelea kuratibu na kusimamia na kuendesha uchaguzi huu kwa kutumia sheria za uchaguzi, vyama vya siasa, wagombea na wananchi wanakumbushwa kuwa katika kipindi hiki sheria nyingine za nchi hazijasimama, hivyo wajihadhari na vitendo au matamshi yanayoweza kusababisha vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi. Hapa naomba nirudie. Wakati tume inaendelea kuratibu na kusimamia na kuendesha uchaguzi huu kwa kutumia sheria za uchaguzi, vyama vya siasa, wagombea na wananchi wanakumbushwa kuwa katika kipindi hiki sheria nyingine za nchi hazijasimama, hivyo wajihadhari na vitendo ama matamshi ambayo yanaweza kusababisha vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi. Ndugu wadau, tume inawahakikishia wananchi kuwa imejipanga katika kusimamia uchaguzi wa mwaka huu kwa kufuata katiba, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali, na inaamini kuwa kila mdau akitimiza wajibu wake kwa kufuata taratibu, Watanzania wataweza kupiga kura kwa amani siku ya uchaguzi. Tume inatumia nafasi hii pia kuwatoa hofu wapiga kura wote wenye mahitaji maalum, kwa kuwa maelekezo yametolewa kwa watendaji wa uchaguzi kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu, wajawazito, wakina mama wanaonyonyesha, waliokwenda vituoni na watoto wao, wazee na wagonjwa. Naomba nirudie. Tume inatumia nafasi hii pia kuwatoa hofu wapiga kura wote wenye mahitaji maalum, kwa kuwa maelekezo yametolewa kwa watendaji wa uchaguzi kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu, wajawazito, wakina mama wanaonyonyesha, waliokwenda na watoto wao vituoni, wazee na wagonjwa. Kwa hiyo watu hao makundi haya tuliyotaja yatapata kipaumbele, kwa maana hawataweza kukaa sana kwenye foleni.